Amesema hayo kwa nyakati tofauti akiwa katika ziara kutembelea maeneo yanayoendelea na zoezi la sensa ya majaribio kisiwani Pemba kwa lengo la kubaini changamoto zinazojitokeza katika zoezi hilo na kuweza kuzipatia ufumbuzi. Balozi Hamza amesema kuwa kutokana na kazi kubwa iliyofanywa na viongozi wa mikoa, wilaya na shehia zilizopitiwa na sensa ya majaribio katika kuhamasisha wananchi kushiriki na kutoa taarifa sahihi zinazohusu kaya zao ni moja ya sababu zilizopelekea zoezi hilo kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kama ilivyotarajiwa.
Kwa mjumla matokeo ni mazuri sana kuhusu kazi. Tumewakuta kwanza wananchi wamehamasika vizuri, wananchi wameshiriki vizuri. Tumeangalia maeneo yote manne ambayo yametengwa kwa ajili ya sensa majaribio. Tumeanza eneo la Msuka, lakini vile vile tumepita Jadida katika wilaya Wete, Shehia Uweleni katika eneo la Mapinduzi, lakini na tumemalizia hapa sehemu ya vitongoji Chanjani. Kwa kweli inaonekana kwamba uhamasishaji ulikuwa mzuri na mashirikiano mazuri, na wananchi wamelipokea zoezi vizuri sana na kazi inaendelea.
Aidha, ameeleza kuwa kufanikiwa kwa zoezi la sensa ya majaribio kunatoa mwanga na matarajio makubwa ya kufanikiwa kwa zoezi la sensa ya watu na makazi itakayofanyika kitaifa mwezi Agosti mwaka 20.
Sasa kwa sababu kwa mwelekeo tunaoona ni kwamba sensa ya majaribio imekwenda vizuri, mwitikio mzuri, na viongozi wametoa ushirikiano mkubwa katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya mpaka shehia. Kwa hiyo tunatarajia vile vile na sensa yetu ambayo inategemea kufanyika mwezi Agosti mwakani itakwenda vizuri na tutafanikiwa vizuri sana.
Akizungumza kwa niaba ya wadadisi wenzie, mdadisi wa shehia Msuka Magharibi, wilaya ya Micheweni, Mselem Khatibu amesema umepata mashirikiano mazuri kutoka kwa wanajamii na kuhamasika kushiriki katika zoezi hilo, jambo ambalo halikutarajiwa kutokea.
Wananchi kiufupi wamelipokea vizuri na natupa mashirikiano ya hali ya juu. Tumepokelewa na wananchi vizuri na hili suala wamelipokea vizuri wananchi wa Dodea, na hadi sasa tunaendelea nao vizuri na sasa hivi tuko hatua nzuri.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike channel ya OCGS ili kuweza kupata taarifa sahihi mara tunapoziweka.